Haleluya! Sehemu hii nataka nianze kumalizia sasa fundisho hili kuhusiana na upendo, upendo wa Mungu. Nitakusomea kutoka kwenye Yuda. Kwanza nianze tu kama umekwisha kupokea sasa ufunuo wa huu upendo, ni kuonyeshe jinsi ulivyo wa muhimu. Yako maeneo mengi pia, kwa sababu nimeandika kitabu kingine kinaitwa Mungu Anakupenda ambacho kitakava most of these materials, lakini wacha nigusie hapa kwa sababu tuko hapa. Kuna maeneo mengi ambayo yatakuonyesha huu upendo ambao unatakiwa sasa. Huu upendo ndio unaotakiwa kuutumia kuwapendea wengine, ndio upendo uliotoka kwa Yesu. Na kabla sijaenda kwenye hapo, nionyeshe jinsi ambavyo unatakiwa sasa wewe ujithibitishe katika huu upendo. Sema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea sehemu rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Jinsi ya kujizatiti, jinsi ya kujithibitisha katika huu upendo ni ile ya kuomba katika Roho. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kuomba katika Roho kwa muda mrefu, matokeo yake utakayoyapata, huu upendo wa Kristo unazidi kuchanua from your inside, sababu upendo huu lazima utoke ndani, unachanua kutoka ndani yako, unachanua na kuangaza mazingira yako yote, kama ni kazi, kama ni ndoa, kama ni familia, kama ni biashara, chochote kile kinachokuzunguka kitaangaziwa na mwanga, sio mkali tu, mwanga wenye mvuto wa huu upendo wa Mungu. So just have that tendency of praying in the Spirit, speaking in tongues intentionally for longer periods of time, kwa saa moja, kwa nusu saa, kwa dakika 10, utakavyoweza wewe, utakavyosikia kusukumwa ndani yako, kuwa na tendency ya kuomba katika Roho, kwa sababu kwa kutumia hiyo tendency unajijenga katika, unajilinda, unajithibitisha, you establish yourself in the love of God in that love of God. Kwa kumalizia sasa, niseme kwamba upendo huu is a fruit. Yani, I'm repeating the same thing. It's a fruit, ni matokeo unatoka kwa Yesu, ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuingia, Roho ya Yesu Kristo kuingia ndani yako. It's a fruit. Ukisoma Wagalatia 5:22 pale inatuonyesha bali tunda la Roho ni upendo, furaha, ustamilivu, upole, utu wema, kiasi, fadhili na kadhalika. Ni matokeo, sio effort zako. Upendo huu utatokana na uhusiano wako na Bwana Yesu na yani utaambukizwa, ni unaambukizwa kutoka kwa Yesu. It's very normal, yani kawaida ya ulimwengu. Kuna watu fulani ulikaa nao, kuna vitu fulani wanakuambukiza, yani utaanza nawe kuact kama wale watu wanavyoact. Mimi nimekuwa na marehemu mama alikuwa na namna fulani ya kushangaa, naweza kumwambia sasa hiyo hata mimi nikianza kushangaa sana, it's not expressed anywhere, yani nimejifunza kutoka kwa mama. Au hiyo ni kusikitika, inaonyesha msikitiko, nimejifunza kutoka kwa watu wengine. Au kufyonza, kile ile kufyonza, umejifunza kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo unakuta mtoto anafyonza, anasikitika, amejifunza, ameambukizwa na watu wengine, anaona hivyo ndivyo ambavyo watu wanatakiwa wafanye. Kwa hiyo kwa kukaa na katika Mazingira fulani utaambukizwa vitu fulani na watu wengine, yaani utaambukizwa upendo au utaambukizwa chuki. Kuna wakati niliajiriwa kwenye ofisi fulani. Sasa hiyo ofisi jamaa, kuna jamaa mmoja alikuwa analalamika sana, alikuwa mlalamishi kweli kweli, yaani na mimi nikaacha kumshukuru Mungu kwa sababu ya ile nafasi amenipa. Yaani nimemaliza chuo tu nikapata kazi, which is strange. Yaani ni badiliko, yaani mimi maisha yangu yalikuwa hayaendi kokote, lakini imetokea, yaani nimemaliza chuo kazi. Nikasema Mungu wangu, no, yaani hata sasa sikuwa aware, kwa sababu I didn't really value the love that God had for me to getting that job. I got that job because Jesus loved me, kwa sababu Yesu ananipenda. Lakini nikafika kwa yule jamaa nikafika nikawa na huyo jamaa sababu mimi nilikuja kwa sababu mimi nilikuwa kidogo advanced in terms of education. Yule jamaa akawa anaripoti kwangu, lakini nilimkuta kazini pale, yeye maongezi yake wakati wote ni kulaumu watu wengine, kulaumu, kulaumu, kulalamika, kulalamika. So what happened eventually, na mimi nikajifunza kulalamika na kulaumu na kunyoshea watu wengine vidole. Kweli wanaweza kuwa na mapungufu, but that's not the way to go. Popote ambapo nimeenda nikakutana na malalamishi, yani nimekuwa somehow victim wa kuingia kwenye malalamishi lalamishi. I confess that. Lakini I think the best way to do is to appreciate and to know that you are where you are because Jesus loves you. He has given you the favor. He has given you the love you would have never afforded without it. You would have never afforded anything without it. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nimejifunza na natamani kukiimplement kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kwa mtu yoyote, tambua kwamba kuna uwezekano wa kuiga vitu vingi kwa watu wengine. Unaweza ukaiga vitu vizuri au vibaya. Kama kuna upendo, iga huo upendo. Soma Wafilipi ile sura ya pili pale kuanzia mstari wa kwanza, anasema kama kuna kitu kizuri cha kuiga, iga hicho kitu kizuri. Kuchagua, there is a choice, it's a matter of choice. Jesus chose to love. Jesus chose to die for you. Alichagua, haikutokea tu hisia. And I think I should make that point kwamba upendo huu sio feeling, sio hisia, sio kujisikia vizuri, sio kuvutiwa na mwingine, sio kufurahishwa tu na mtu mwingine, sio kwa sababu yule mtu mwingine anakupatia vitu fulani yani unajisikia ukiwa karibu naye. No, no, this is not that type of love. The type of love I'm talking about ni upendo despite all those things. Ningetamani kusema labda upendo huu sasa, namna ya upendo huu inafukuza hofu. Mtu mwenye upendo huu hawezi kuwa na hofu, therefore hawezi kulalamika. Why? Kwa nini nilalamike? Sina hofu. God loves me. Who cares? Who else? I mean, mwingine yoyote asiponipenda, who cares? Who cares? It doesn't matter whether the whole world doesn't love me. God loves me. Spend time being aware of that. Wewe unipendi, Mungu ananipenda. Na kumpenda mwingine ni kumtanguliza. Kama una tabia kuspeculate vitu vibaya juu ya mtu mwingine, huo sio upendo. Una mashaka mashaka na mtu mwingine. That's not love. That is carnal. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:18 anasema katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo, hajapata ukamilifu wa revelation ya upendo. Huu upendo huu ninaosemea Yaani mwanafunzi wa Injili hatakuwa hana hofu kwa sababu amekamilishwa katika pendo. Amekamilishwa, kila mtu amekamilishwa katika pendo. Kila mtu Yesu kampa provision ya hiyo love, kila mtu. Sasa huyu amekamilishwa, amepata revelation ya hiyo love, amefunuliwa kwamba chochote, vyote vinavyotokea maishani mwake ni kwa sababu Mungu anampenda. Uzima alionao ni kwa sababu Mungu anampenda. Afya alionao kwa sababu Mungu anampenda. Mafanikio alionayo ni kwa sababu Mungu anampenda. Upendo huu unaitupa nje hofu, na upendo huu unamfanya mtu awe na utimilifu wote wa Mungu. Nimepata kwikwi hapo, kwa hiyo sitaacha mpaka nimalize kusema. Kwikwi inaweza kawa imetokana na kuongea sana, kuongea kwa muda mrefu, lakini I will not go without these two scriptures, au niziunganishe kwenye sehemu inayofuata. Hizi scriptures ambazo nataka niziseme ni Waefeso sura ya 3 na Warumi sura ya 8. Wacha nihamie tu kwenye section